Na kugharamia. Ndio maana kuna clip moja inatembea mitandaoni. Niliwaambia watu, usiseme tu huyu my wife, my. Nikamwambia my ina gharama. Huwezi tu kusema my wife wakati mke wako anasuka nywele kwa pesa yake, anavaa nguo kwa pesa yake, anavaa shoes kwa pesa yake, kila kitu anajigharamia. Wewe mwanaume unabaki tu my. My ina gharama. Yaani ukisema my, kuna vitu vinakutoka. Upendo, love, lina gharama zake. Lazima ugharamie huyo mtu unayempenda. Sasa utajuaje mtu amekuchoka? Kwa sababu mtu akikupenda, akiwa rafiki yako wa karibu, akiwa mtu wa karibu yako, ana lazima kugharamie. Ndio maana hakuna urafiki duniani usiogharamiwa. Huwezi kusema he or she is my friend wakati huna gharama unazogharamia juu yake. Yaani ukisema huyu ni my friend, huyu ni rafiki yangu, alafu hakuna chochote unalogharamia juu yake, badilisha statement. Huyo sio friend. Sema huyu tunafahamiana. Kuna tofauti ya kuwa rafiki na kufahamiana. Mwangalie jirani yako, mwambie unanifahamu au mimi ni rafiki yako. Kama hajawahi kugharamia chochote kuhusu wewe, wewe sio rafiki yake, ila mnafahamiana. Watu wengi unawaita my friend, my friend. Ngoja leo ni correct hiyo statement. Wengi sio mafrendi wako, wengi ni mnafahamiana. Mtu yeyote akiwa rafiki, urafiki una gharama. Urafiki lazima kuna vitu vitakutoka kwa huyo mtu. Unaweza ukatoa time kwa ajili yake. Unaweza ukaumia pamoja na maumivu yake. Unaweza ukajihisi kwenye tatizo lake ni wa kwenu. Ndio maana rafiki watu wana ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Mithali, anasema yuko mtu ambatanaye na ndugu, ambatanaye na wewe hata kuliko ndugu zako. Kwa sababu gani? Rafiki wa kweli. Unajua kwa nini tunamuita Yesu rafiki? Unaelewa kwamba kwa nini tunamuita Yesu rafiki? Ni kwa sababu ni rafiki wa kweli aliyegharamia mpaka uhai kwa ajili yetu. Mwangalie jirani yako, mwambie kumbe nilikuwa sijajua wewe tunafahamiana tu, lakini hujafikia level ya kuwa rafiki. Tunafahamiana tu. Ndio maana unaona kabisa mwenzio niko na trouser moja hujawahi kunipea. Unaniona kila siku navaa viatu hivi hujawahi kuninunulia. Hujaniona mwenzio navaa gauni hili kila wakati hujawahi kunifikiria kitu kingine. Unaniona kabisa mwenzio nimerenti nyumba pale nateseka paka nauza na vitu na wewe una uwezo hujawahi kunichangia chochote. Unaniona kabisa mwenzio nasomesha watoto nateseka hujawahi kusema hii na kusaidia kidogo. Yaani urafiki gani wa namna hiyo? Wewe mnafahamiana. Kwani hatukibadilika sura, wewe ni rafiki yangu sasa. Wewe si tunafahamiana tu. Wangapi wanamfahamu Mgogo? Hamnifahamu kweli? Wangapi sasa wanamfahamu Mgogo sasa? Tunafahamiana, si ndio? Na mimi nimekuona. Lakini mpaka tufike mahali pa kuitwa rafiki, lazima mimi nifanye kitu na wewe ufanye kitu. Huwezi kufanya kitu wewe sema tu tunafahamiana. Waambie watu Mgogo tunafahamiana kabisa. Namfahamu. Aliwahi kuja kuhubiri pale kwetu. Lakini usiongezee kusema ni rafiki yangu. Unajua mahubiri yangu nikiacha kwenye kichwa chako yanakufanya una think bigger. Yanakufanya yani uanze kutafakari. Yani hapa utaenda nyumbani unatafakari hivi. Hivi kuna watu wanatufuatilia mitandaoni huko. Wanaona sasa Mgogo mbona kaleta kitu kingine kipya kabisa? Urafiki una gharama. Yaani rafiki yako asiye kugharamikia, Asiyejitoa kwa ajili yako, huyo sio rafiki, ni mtu mnafahamiana. Rafiki anakushiba. Rafiki anakuwa anavaa viatu vyako unapopata matatizo. Rafiki wakati mwingine ukiugua anaugua. Yaani unakuta mtu umelazwa hospital, rafiki ameleta chupa ya chai, ameleta machungwa, anakuangalia pale, unamuona kabisa huyu ni rafiki, ameumia pamoja na mimi. Anasema, hey, hey, alafu ni wa moto. Hivi wamekupa dawa? Hivi jamani Mungu akusaidie. Unakuwa anaumia, huyo ndio rafiki. Lakini wale mnaofahamiana wanakutumia message. Sasa eti uko hospital? We are together. Tunakuombea, tuko nyuma yako. Marafiki hatu wale ambao sio marafiki wa wale mnaofahamiana. Ukiwa unaoa ni wepesi kukushauri, oa, oa bwana, oa, muda umefika, oa. Maana ni muhimu pia kukumbushana. Wako watu umri unaenda, unakuta hafikiri hata kuoa. Watu wa namna hiyo, mchungaji, uwaitage ofisini pale, watoe maelezo. Umri umeshafika, yuko na 30 na kuendelea, hafikirii kuoa. Atakuja kuoa akiwa na miaka 40, 50, azae watoto, anawapeleka shule, walimu wanasema baba yake ameenda wapi, umemleta we nyanya. Hebu mwangalie mwenzako, ukiona yuko 30 na kuendelea halafu hajaoa, muulize kuna tatizo gani ambalo limekushika sana. Maana wako watu wengine hawafikiri, hasa nyie wanaume. Mabinti wapo, dada zetu wapo, watoto wetu wako humu. Mnataka wafie kwenye zile mashine za saruni? Maana wamesuka Kilimanjaro hujawaona, wakasuka Mlima Meru na hujawaangalia, wakasuka zile nywele za jicho la sister in law bado hujawaangalia, wamepaka mafuta ya kila namna na perfume za kila namna. We upo tu hapo unasema haleluya. Tutawaita ofisini utupe maelezo kinachokufanya usioe, tatizo nini? Muko wengine hapa? Sio mimi, si hapa nimesoma hapa nasema si vema huyu akae. Sasa ni mimi niliyesema si vema. Kama Mungu mwenyewe anavyokuangalia na kuita si vema. Yaani unaingia kanisani nasema si vema, unatoka si vema, unaimba kwaya si vema, unaimba praise si vema. Yaani kale ka si vema kanatembea ndani yako. Lakini tunapokushauri uoe, tusiishie kwenye ushauri. Lazima tuwe marafiki ambao tubebe, tukuchangie, tufanye kila kitu kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni rafiki, sio mtu tunayefahamiana tu. Wewe ni rafiki. Kwa hiyo urafiki una gharama. Unajua, niliwaambia jana rafiki yangu Mungai, Bishop alimuona jana. Mungai ni rafiki yangu, lakini namuita rafiki kwa sababu kuna gharama pia. Amedrive gari yake kwa mafuta yake kutoka Nairobi kanileta mpaka hapa. Huyo sio rafiki? Na mimi lazima nikitoka Tanzania nifikirie kazawadi kokote kuhusu Mungai. Kwa nini? Ni rafiki. Lazima na mimi niumie kwa ajili ya urafiki wetu. Pastor ameshakuwa rafiki sasa. Unafikiri nikitoka Mbeya moja kwa moja Tanzania kuja huku nitakuja mikono mitupu? Nitaangalia kila ambacho hakiko Karatina ili nimsurprise mchungaji. Nitakigharamia kukisafirisha, kulipa nauli kwenye magari, kufanya nini, lakini nagharamia kwa sababu ya yani urafiki. Urafiki una gharama. Yaani ukiona una rafiki hakugharamii chochote, weka question mark. Amen. Ndio maana kwa rafiki tunajiachia, tunaeleza ukweli wa maisha yako. Kuna wale marafiki wengine wanaonyeshana mpaka chumbani, mahali kitanda anapolala, ili mwenzie aone kama kuna mapungufu ya blanketi, na we unazo zingine umeweka za extra, umletee, baridi simuue.
Unaangalia mwenzako anakupa chakula kwenye sahani hazieleweki, na wewe ziko zingine kwa kabati hazina kazi, si umbebe umletee. Lakini wengi sio marafiki, ila tunafahamiana. Ndio maana wakiona mapungufu haendi kutafuta namna ya kukusaidia, anaenda kukusema, hey, huyu msimuone, hata blanketi hana, analalia kashuka, hata nini hayuko hivi, yani ana kathemos kamebomoka juu, hey, sijui ana tutu na nini, msimuone huyu wa maana, kule chumbani kwake ni shida, pale sebuleni yani huyo sio rafiki. Rafiki akiyaona mapungufu anayabeba, anaenda kuyafanyia kazi kukusaidia. Wangapi wana marafiki? Punga mkono kama una marafiki. Wanakutoa upepo. Kuna chochote ambacho unatoa kwa ajili ya marafiki zako? Kama hutoi, huna marafiki, una watu unaofahamiana nao. Nasema haya sio lazima unielewe leo, mengine utanielewa kesho kutwa. Baada ya akili yako kukaa sawa ndio utaelewa utakapoingia kwenye practice. Wakati yule uliyefikiri rafiki yako wa karibu unamwazima 1000, anakuambia sina hela kabisa kabisa kabisa. Kweli huna hela? Sina hela kabisa. Alafu ndani ya dakika chache anasahau. Anapita mtu na maparachichi. Sasa we leta hapa. Anaanza kununua ma avocado mbele yako. Anatoa 1000 mbele yako, anarudishiwa change mbele yako. Ndio unajiuliza huyu ndio rafiki wa aina gani? Maevocado yana thamani kuliko mimi. Hujawahi kuona mtu unamuomba kitu anakuambia sina kabisa, alafu unamuona anamsaidia mtu mwingine? Ndio anakutaarifu kwamba yeye sio rafiki yako, ila mnafahamiana. Sasa utajuaje mtu amekuchoka? Tabia ya kwanza ndio hii, badala ya maana hapo mwanzo alikuwa anakusaidia saidia na wewe unamsaidia saidia, lakini akianza kukuchoka misaada inakatika. Ile misaada aliyokuwa anakusaidia, ile alikuwa anakujali, ile alikuwa na, unakuta sasa hii ndio unajiuliza, hey, hapa nimeanza kuchokwa. Zamani ukimwambia nimelazwa hospital, amekimbia. Zamani ukimwambia na tatizo hili, yuko amefika. Sasa hivi unasema niko na hivi, anasema tumuombe Mungu akusaidie. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hatakuacha. Anaanza kuletea mahubiri. Mungu yuko upande wako. Anakuletea vifungu vya Biblia. Alisema hatatuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Sasa unajiuliza, Mungu ndio hataniacha, wewe je? Ameshachoka. Na mtu akikuchoka, ile vitu alikuwa anakusaidia saidia vinaisha. Hasa kwenye familia. Umewahi kuona wazazi wakimchoka mtoto pale nyumbani, kama hawa ambao nazungumza, umri wa kuoa umefika, haoi, yuko tu hapo nyumbani kwa wazazi wake, anakula hapo, analala hapo, anafanya kila kitu hapo, umri unaenda, yuko tu yuko hapo. Wazazi mwisho wanakuchoka. Utajuaje dalili kwamba wamenichoka? Zamani walikuwa wanakuwekea chakula, saizi wanakuambia kimeisha, oh umechelewa, oh umekuta tumekula tayari. Zamani unakuta kuna vitu walikuwa wanakushirikisha, siku hizi wana. Hiyo ni dalili wamekuchoka, anza kujitegemea. Si unajua Bishop, kuna watoto wengine kulea ni mzigo. Niliongea maneno fulani makali sehemu fulani. Lakini mimi mwenyewe, unajua kuna wakati nikihubiri, kwa mfano masomo ya jana, nilipofundisha nakaa nayasikiliza yote mpaka mwisho. Sasa kuna wakati na mimi mwenyewe nikijisikiliza, mimi mwenyewe nasema, hey, hivi hapa sikukuta neno lolote la kusema nikasema hili. Hey, hapa kwa kweli nilizidisha hapa. Yaani kuna wakati mimi mwenyewe najishangaa kwamba hey, Pastor Mgogo, kuna mengine unazidisha. Sasa kuna mahali nilihubiri Mpaka mimi mwenyewe wakati najisikilizia nikasema, hey, sikuona maneno mengine yote mpaka hili. Nilikuwa nazungumza habari za vijana ambao wanakaa kwa wazazi wao. Si mko hapa ambao mnakaa kwa wazazi wenu? Hasa wale wenzenu niliwaambia hivi maneno ambayo nyie sitawaambia kwa sababu sijawafahamu, msije mkazira kesho mkakosekana kuja hapa. Lakini wenzenu kule niliwaambia hivi, hakuna msalaba kama kuishi na mtoto mkubwa hapo nyumbani asiye na faida. Yaani anaishi hapo nyumbani, hachangii mboga, hachangii kulipa stima, hachangii si kitu gani, hachangii chochote, yuko tu hapo nyumbani. Akitoka huko akafanya vibarua vyake vinini, huoni hata kirudi na watermelon, harudi hata na machungwa, harudi hata na ndizi, hajawahi kuleta pork, hajawahi kuleta kitu. Yeye ni kuuliza tu chakula hapa, chakula hapa. Yeye hajawahi kuleta chochote, hajawahi kuchangia kulipa stima, hajawahi kusaidia chochote. Wadogo zake wanasoma, hajawahi kununua uniform za shule wala kulipa hata kaunta buku za shule wala chochote. Yuko tu pale nyumbani. Sasa wale wenzenu wa kule niliwaambia maneno ambayo hapa sitaki niwaambia. Nikasema kama unakaa nyumbani, wewe una miaka kuanzia 25 na kuendelea, huleti chochote pale nyumbani. Wale wenzenu wa kule niliwaambia, maana nyie hapa kama mupo sitawaambia. Wale wenzenu niliwaambia, wewe ni mfugo kama mifugo mingine iliyoko hapo nyumbani. Kama hapo nyumbani pako na paka, we paka wa pili. Kama hapo nyumbani pako na nguruwe, nguruwe wa pili. Kama hapo nyumbani pako na mbwa, we ni mbwa wa pili. Maana wote hao wanamtegemea huyo baba kula. Nguruwe hawaleti chochote, wanakula. Paka hawaleti chochote, wanakula. Sijui nani wana. Sasa ndio maneno ya kusema hapa sasa, mchungaji. Ndio maana nimeamua nisiseme. Ndio maana nimeamua tu niwasimulie nilivyowaambia wale hapa. Bishop sisemi. Bishop sisemi. Kwa sababu nikisema hutanialika tena. Nianze kufananisha watoto na paka na nini? Ndio unialike tena hapa. Ha we, sisemi. Sisemi. Kwa hiyo kama unaendelea kukaa kwa baba yako unakula bure, endelea. Kwa msaada wa bishop sitakusema. Endelea kula, endelea kulala, endelea kutokuchangia chochote, kwa sababu nimeahidi sitasema. Wewe sio mfugo kama mifugo mingine. Kwa hiyo wewe endelea kula hapo, endelea kuishi. Mwangalie kijana ambaye unaona huyu ni kama nakula kwa wazazi huyu. Mwangalie sura yake. Ukiona inabadilika mwambie, kwani amesema sasa? Angesema. Kwa sababu inakera. Unakuwa na mtu ambaye hakuchangii chochote. Yuko tu hapo nyumbani. Akitaka kula matunda, anaenda kwenye nani mle wanauza matunda. Nikatie hilo, nikatie hilo. Nikatie niongeze. Unamuuliza, huna kwenu? Ninao. Kwani usikusanye matunda ukale na wadogo zako? Unasema mchungaji, sijaanza kujitegemea. Hata watoto wa university wanaposomeshwa masomo wanapelekwa field wakafanye practical. Hasa we practical ya kulea familia unafanyia wapi? Hapo nyumbani kwenu ndio field, ndio mahali pa kufanyia practical ya kuleta nyama, ili siku utakapooa uwe umezoea kubeba vitu kuleta nyumbani, uwe umezoea. Bishop, unajua kuna vijana wengi wakioa, unakuta kijana wa kiume anarudi nyumbani mikono mitupu, utafikiri ametoka toilet. Mwanaume unarudi mikono mitupu nyumbani. Alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Ha. Mwanaume mwenye akili harudi mikono mitupu. Hata kama uliacha 1000 ya budget kununua mboga nini, kuna vitu extra mke wako anataka kuviona kutoka kwako.
Unaporudi chukua machungwa matatu, chukua avocado, chukua sijui watermelon, chukua nini, unafika nyumbani, mama haangalii sura. Sura alishaipenda zamani, akawacha wazazi wake kwa sababu ya hiyo sura yako. Alishaipenda zamani, hana muda nayo sasa. Mchungaji aliposema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, ndio ulikuwa mwisho wa kupenda sura yako. Sura yako hana shida nayo, upendo kahamia kwenye mikono. Sasa ukiingia ndani, anaangalia mikono yako imebeba kitu gani. Kama mikono inatembea peke yake, umewahi kumwangalia mama anavyokupokea ukiwa mikono mitupu? Ukiwa mikono mitupu utasikia, hey, ndio mnarudi.